Hapa tutaongelea ni wakati gani mwanamke anaweza kushika ujauzito na nini tabia ya mzunguko wake wa hedhi. Kwanza kabisa mzunguko wa hedhi wa mwanamke ambao ni wa kawaida, wastani wake tunasema hukamilisha siku 28, na kwa kawaida wanawake wengi wakiwemo wa Kitanzania huwa na hedhi yenye mzunguko wa siku 28 hadi siku 32. Ingawa wapo wengine huwa na mzunguko mfupi sana ambao unaweza ukachukua siku 14 hadi 25. Na vile vile pia wapo wanawake ambao wana mzunguko mrefu sana ambao unaweza ukafika hadi siku 42. Hii ni kutokana na tabia mbalimbali za kibiolojia ambazo wanakuwa nazo. Hapa tutaongelea kwa mtu mwenye mzunguko wa wastani wa siku 28, na kwa sababu hiyo utaangalia picha hapo ya mzunguko wa hedhi unaochukua siku 28, ndipo uendelee kufuatana nami katika kuijua tabia ya mzunguko wa hedhi ya namna hiyo. Siku ya kwanza kabisa huanza kuhesabiwa pale tu mwanamke anapoingia hedhi. Kama ameingia tarehe 8, basi tarehe hiyo itakuwa siku ya kwanza ya mzunguko wake, na mzunguko wake utaishia pale tu atakapoingia katika hedhi itayofuata. Mfano, akiingia tarehe 8 mwezi wa 5 na kuingia tarehe 6 tena ya mwezi unaofuata, basi mzunguko wake utakuwa una siku 29. Kumbuka siku ya kwanza ya yeye kuingia hedhi katika mwezi unaofuata haihesabiwi katika mzunguko alionao kwa wakati huo, huhesabiwa kama siku ya kwanza ya mzunguko wa hedhi unaofuata. Mwanamke anaweza kuingia hedhi na siku ya 5 akatoka, yaani akaanza kubreed na siku ya 5 akatoka, ingawa tofauti inakuwepo kwa wanawake mbalimbali. Wengine hutoka siku ya 3, ya 4, ya 5, wengine ya 6 hata ya 7. Na siku ya 11 ndipo uwezekano wa kuweza kushika mimba huanza kutokea. Hii ni kutokana na kukoma kwa yai lake na kuwa pevu na kutarajia kutoka katika ovari, yaani kufanyika kwa ovulation. Wastani wa siku wanayoingia katika mwezi mpevu, yaani ovulation, ni siku ya 14. Yai hili huweza kukaa masaa 12 hadi 24. Baada ya hapo hufunga na kutokuruhusu urutubishaji. Mbegu za mwanamume huweza kukaa hadi siku 3, yaani masaa 72 tangu kuingia katika viwa vya uzazi vya mwanamke. Baada ya hapo huweza kuharibika. Kutokana na hilo, mwanamke anayetarajia kuingia mwezi mpevu siku ya 13 au siku ya 14, akikutana na mwanaume siku ya 11 au siku ya 12, anaweza kushika ujauzito. Na mwanamke aliyeingia mwezi mpevu siku ya 14 au siku ya 15, akikutana na mwanamke siku ya 15 hiyo au siku ya 16, anaweza kushika ujauzito. Mwanamke akikutana na mwanaume siku ya 14 huwa na uwezekano mkubwa sana wa kushika ujauzito. Uwezekano wa kushika mimba huongezeka kutoka siku ya 11 hadi siku ya 14 na huanza kupungua tena kutoka siku hiyo ya 14 hadi siku ya 16. Uwezekano wa kushika mimba siku ya kwanza hadi siku ya 10 huwa ni mdogo mno, na pia uwezekano huo wa kushika mimba siku ya 17 hadi 28 pia huwa ni mdogo mno. Mimba inapotokea katika vipindi hivyo huwa kuna sababu nyingine za kisayansi zinazoweza kupelekea, na ukiendelea kufuatana nami katika masomo mbalimbali, hilo pia unaweza ukajifunza. Kwa sababu hiyo ni lazima mtu aweze kuelewa ni wakati gani anaweza akashika ujauzito au anaweza akasababisha ujauzito kuanzia siku ya 11 hadi siku ya 16, ambapo pia uwezekano huwa unatofautiana kuanzia siku ya 11 hiyo hadi siku ya 16, huku siku ya 14 ikiwa na uwezekano mkubwa kuliko siku nyingine. Katika siku ya ovulation ya mwanamke, yaani ambapo anakuwa katika mwezi mpevu, huwa na tabia mbalimbali ambazo ukiendelea kufuatana nami utaweza ukazijua ni wakati gani mwanamke anakuwa na wakati ambao ni mwezi mpevu. Endelea kufuatana nami katika masomo mbalimbali ya sayansi mbalimbali, ikiwemo sayansi ya kinywa na meno, sayansi ya afya ya akili, mwili na afya ya mama na mtoto, afya ya uzazi na mengineyo mbalimbali, ili kuweza kujua.